Mambo vipi mwanafamilia wa Smart Media? I hope utakuwa uko poa sana. But to me, I'm very good, I'm fine. Najua pia na wewe utakuwa ni mzima bwana. Lakini kama bado sio mzima, kuna issue hazijakaa sawa, usijali kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, alafu mambo yatakwenda mswano ama vipi? Yes, so leo nimekuletea story ya Tembo. Kama ambavyo tunafahamu huyu bwana ni Harmonize, ndivyo ambavyo anajulikana, lakini kwa jina jingine anajulikana kwa jina la Tembo. Mwenyewe anajiita ni King of Tandahimba. Yes bwana. Harmonize bwana, mimi naweza nikasema ni msanii ambaye ana uthubutu sana sana sana, hasa katika career yake ya muziki, lakini pia hata katika maisha yake ya kawaida. Kama ulikofahamu kwenye grupu ama kwenye ile lebo nzima ya WCB, Harmonize peke yake ndio ambaye alichukua hatua, lakini sio tu kuchukua hatua, alisimama katika kile ambacho anakiamini. Acha nikwambie kitu kimoja. Kuna wasanii wengi sana ambao wameshawahi kuwa signed ama wameshawahi kuwa chini ya management nzima ya WCB. Yes, hapa nazungumzia Rich Mavoko, alishawahi kuwa hapo, lakini kwa sasa hayupo tena. Hayupo chini ya lebo nzima ya WCB, lakini pia Rich design kama kwenye ramani ya mziki amepotea kidogo. Mimi sifahamu shida nini. Design kama wasanii wengi sana kama wanakuwa wanamuuliza Rich, what's wrong Rich Mavoko? Watu wengi sana wanaamini katika kile ambacho na kipaji ambacho anacho Rich. Yes, kama ambavyo nilishawahi kukwambia, Harmonize mwenyewe alishawahi kusema, alishawahi kutoa barua ndefu tu wosia kwa Rich Mavoko, lakini baada ya muda kidogo pia Darasa naye akaja akaongea mengi kuhusiana na mziki, akaongea mengi kuhusiana na Rich Mavoko. Yote kwa yote tu ikiwa ni dalili kwamba wanamfahamu Rich, lakini wamemkumbuka sana, wamemmisi sana katika hii gemu ya muziki wa Tanzania. Yes bwana, ni Bongo Flava. Yes, so kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie ni nini? Kwamba katika hawa wasanii hapa namzungumzia Rich Mavoko, Queen Darleen, Lava Lava, Mbosso, Rayvanny, yes, pamoja na huyu mwanadada Zuchu ambaye ndo ni mchipukizi wenyewe anamuita Mziwanda wa Diamond Platnumz. Katika wasanii hao Harmonize peke yake ndiye ambaye alichukua uthubutu wa kutoka ama wa kusitisha mkataba. Lakini sio tu kusitisha mkataba, akawa anadaiwa na milioni 600 na vitu kama hizo, akafanikisha kulipa hizo vitu. Umefahamu eh? Yes, so mimi kwa upande wangu namuona kama ni jasiri. Bwana, ni jasiri mwongoza njia na yeye. Kama alivyokuwa marehemu Mr. Ruge. Yes, kwa upande wa Harmonize pia ni jasiri kwa sababu design kama watu wanakuwa wanaongea sana design kama watu wanaongea sema I say hivi ikitokea kama Lava Lava naye anataka kutoka WCB atalipa kweli hata milioni 200? Unafahamu, wengine wanasema mikataba ya WCB inakuwa inawabana sana. So design hata kama ukitaka kutoka ama ukitaka kuendelea na maisha zako nyingine inakuwa kidogo tatizo. Yes, lakini pia WCB bwana, kama hivyo ukitoka kuna mawili, ufanikiwe ama usifanikiwe, kama ambavyo tunaona kwa Rich Mavoko ametoka lakini ameshindwa kuendelea kuwepo kwenye map. Unafahamu, ameshindwa kuendelea kuwepo kwenye ramani. So WCB na wenyewe wanakuambia kabisa, jamani, sisi ndo kisima. Ehe, sisi ndo kisima tena, kisima ambacho kiko jangwani. Sasa wewe kitemee mate, sijui utakunywa nini. Unafahamu eh? So hivyo ndo mambo ambavyo yanakwenda. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye amethubutu, ametoka deni, amelipa, lakini pia amekuwa amepata achievement nyingi sana. Yes, amepata mafanikio mengi sana. Achilia mbali kuwa na lebo yake yeye mwenyewe, lakini pia aliachilia album yake ambayo ilifanya poa sana, ambayo pia inaendelea kufanya poa sana kwenye stream mbalimbali, kwenye media mbalimbali. Yes, ukienda YouTube utaiona kuna baadhi ya nyimbo ambazo ana release kidogo kidogo zinaendelea kufanya poa sana, ziko on top kabisa, ziko on trending. Yes, iko hivyo bwana. Kwenye media mbalimbali, ukiingia YouTube, ukiingia Audiomack, ukiingia Boomplay Tanzania na sehemu kadha wa kadha, nadhani utakuwa ni shahidi wa hili ambalo ninakwambia. Yes, so huyo ndo Harmonize bwana, huyo ndo tembo mwenyewe. Anakwambia huyu bwana ni mnyama fulani hivi ambaye ni mpole sana, lakini kasheshe lake bwana, ukimchokoza unaweza ukasema hiki ni nini. Yes, akiachilia mbali improvement ambazo amezipata. Lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wanakula madili. Yes, I say Harmonize anakula dili sana sana sana. Huyu bwana ni balozi wa Twist Tanzania kama ulikuwa ufahamu, lakini pia ni balozi wa CRDB. Yes bwana, ni moja kati ya Madili manono sana ambayo Harmonize anakuwa anayapata kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, kama ambavyo nimekuambia, huyu ni msanii ambaye amepata uthubutu, ametoka WCB, yes, lakini maisha ya muziki na maisha mengine yanaendelea kama yalivyopangwa. Yes, na kupitia Harmonize watu wanasema basi inawezekana Rayvanny pia na yeye akataka kutoka ama issue kama hizo, ehe, kwa sababu Rayvanny naye tunafahamu bado anafanya vizuri sana, na hata kama akisimama yeye kama yeye kama ambavyo alisimama Harmonize, tunaamini kwamba Rayvanny pia atafika hapo ambako Harmonize kwa sasa amefika. Yes, watu wengi sana wanampump Harmonize, I mean, watu wengi sana wanampump Rayvanny, wanamwambia bwana Rayvanny, fanya mishie kama vipi, usimame wewe, uanzishe genge yako, uanzishe lebo yako mwenyewe, tukujue tukufahamu kama Harmonize. Yes, kuna baadhi ya swali ambalo aliulizwa hivi karibuni. Aha, aliulizwa Harmonize kwenye show fulani hivi. Harmonize akasema bwana, kuna mtu akamuuliza akamwambia hivi, kama ukitoka kwenye lebo nzima ya WCB wewe utahamia kwenye lebo gani? Harmonize akakataa, akasema hapana jamani, WCB is for life. Yes bwana, kwa ina maana atoki leo wala kesho. Haya, mimi hilo nikalisikia tu nikasema okay, basi haina tatizo. Turudi kwa Harmonize. Harmonize kama ambavyo nimekwambia ametangaza nia ya kugombea ubunge wa Tandahimba. Yes, so ni very big story sasa hivi, the story of the town. Harmonize amesema mwenyewe ya kwamba atagombea ubunge, hiyo nafasi ya Tandahimba ya ubunge itakuwa ni ya kwake. Yes, lakini hii ilikuwa ni siku kadhaa tu mara baada ya Rais Magufuli kumpropose ama kumwambia Harmonize kwamba kama ingekuwa ni aje anategemea kumuona katika kampeni za mwaka huu 2020 akigombea ubunge katika jimbo lake la Tandahimba. So mwanamuziki Rajabu Abdalla, Rajabu Abduli maarufu kama Harmonize amesema ana mpango wa kugombea ubunge katika jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara, ikiwa ni miezi kadhaa tu baada ya Rais Magufuli kupendekeza afanye hivyo. Okay, Rajabu anasema alijisikia furaha sana na faraja sana kuambiwa hivyo na Rais Magufuli kwa sababu sio kawaida kwa kiongozi wa nchi kumpendekeza raia kugombea jimbo fulani, na hiyo ilikuwa ishara ya kumwamini. Katika Oktoba ya mwaka 2019, baada ya kutumbuiza katika mkutano wa hadhara mkoani Lindi, Rais Magufuli alisema kuwa anatamani kumuona Harmonize akigombea ubunge wa Tandahimba. Yes, you already know what it is. So Harmonize mwenyewe ameconfirm na amesema kwamba ana nia, design kama ametangaza nia ya kugombea ubunge wa Tandahimba. So watu ambacho tunasubiri kwa sasa, je, wasanii wenzi watampa sapoti? Je, atapata huo ubunge? Ataweza kukonga nyoyo za watu wa Tandahimba? Atapata kura zao? Na je, akiingia mjengoni nini ambacho kitatokea? Yes, hizo ni maswali ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya watu, vya sisi ambao tunapenda umbea, ambao tunapenda ma stories hapa town. Kila mtu anajiuliza, wengine wanasubiri kuona je, atapata support ya WCB? Mimi sifahamu bwana, mimi sifahamu kabisa nini ambacho kitatokea, lakini Harmonize mwenyewe alishawahi kuconfirm akasema kwamba yeye na Diamond hawana ugomvi, lakini hawako karibu kama ambavyo walikuwa mwanzo. Yes, so design kama kila mtu amechukua hamsini zake. So katika hili jambo la heli nini ambacho kitatokea? Mimi sielewi bwana, lakini kitakachotokea kitakuwa kimetokea, alafu mimi nitakuletea hiyo story hapa hapa ndani ya Smart Media. I already know what it is, kama ambavyo nakwambia kila siku, kila saa, mwanafamilia wa Smart Media. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe hivi. Yes, utafanyaje basi? Utabonyeza alama nyekundu unayoiona hapo chini ya video hii, lakini pia baada ya hapo utabonyeza kitufe cha kengele. Yes, kwa nini nakusisitiza kila siku kubonyeza kitufe cha kengele? Utakapobonyeza kitufe cha kengele utakuwa wa kwanza kupata story na information zote ambazo zinaendelea kutrend, na pia zinaendelea kumake headline kwenye social media mbalimbali. Yes, ni story kuhusiana na star wako, story kuhusiana na Ambaye yuko ndani ya entertainment zone. Yes, yani yupo ndani ya kiwanda cha burudani. Yani nini kafanya nini, kaongea nini, wapi na nani, utapata hapa hapa ndani ya Smart Media. Yes, you already know. Lakini pia nakupa stori zote za hapa Tanzania, lakini pia za nje ya mipaka ya Tanzania. Yes bwana, chao.
TV channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.